Leo tarehe 17 tuko hapa kwa ajili ya kuendesha zoezi la uapisho wa viongozi wa Umoja wa Wazalendo mkoa wa Mwanza ambao ni viongozi 53. Lakini lengo la uapisho huu ni kuhakikisha kwamba tunaenda kufanya kazi ya Watanzania, tunaenda kutumikia wananchi, tunaenda kutumikia jamii ambayo imekumbwa na matatizo mbalimbali. Sasa kazi hiyo ni nzito. Kwa kuliona hilo basi, watu ama viongozi ambao wamebahatika kuteuliwa kuwa viongozi wa mkoa huu wanaapa ili wakafate ile miiko, wakafanye kazi vizuri, na anayefanya vibaya sisi tuna tabia ya kutengua. Malengo makubwa sana ya umoja huu kuanzisha ni kuhakikisha kwamba tunaenda sasa kuungana pamoja tukajenge taifa letu, wa taifa zima. Basi sisi tuanze kupambania uhuru wa nyanja, kwamba tuwe na uhuru wa kiuchumi, lakini vile vile uhuru wa kijamii. Jamii zetu haziko huru, na ndio maana tunaweza tukaona kwamba leo hii ushoga ni kitu cha kawaida katika jamii nyingi. Kwa hiyo sisi kama Umoja wa Wazalendo tumekuja kupambana na hayo mambo na kuhakikisha kwamba tunaenda kuendesha operation kubwa za kupandikiza uzalendo kwa watu. Umoja wa Wazalendo tuna nguzo zetu tano, kwamba tunaenda kupandikiza uzalendo katika jamii. Baada ya kupandikiza uzalendo, nguzo ya pili tunapandikiza umoja, kwamba tumeshakuwa wazalendo sasa tuwe pamoja, umoja ni nguvu. Na nguzo ya tatu ni maarifa. Tunaamini kwamba licha ya kuwa wazalendo na kuwa pamoja, kama hatuna maarifa hatuwezi hata kutengeneza stiki ya kulia chakula, hatuwezi kutengeneza chochote. Kwa hiyo baada ya kuwa wamoja, tunapandikiza maarifa kwa watu wote katika jamii. Kuna njia kuu tatu ambazo tutazitumia katika kuendesha operation ya kupandikiza uzalendo. Njia ya kwanza, tutafanya mikutano ya hadhara kila kukicha. Mikutano ya hadhara kila kukicha. Lakini vile vile tuna mpango wa kuanzisha redio ambayo itaoperate kanda ya Ziwa kwa ajili ya kupandikiza uzalendo, lakini vile vile tumelenga kuanzisha vyuo vidogo vidogo vya kuendesha program za mafunzo ya uzalendo kwa watu wote kwa gharama ya chini kuanzia wiki 3 mpaka miezi 3.
Jamii yetu inatutegemea watu wazalendo kama sisi katika kuwatetea na kuwasemea pale tunapohitajika kusema. Mimi katika idara yangu ni moja ya kuleta mahusiano ya jamii katika ngazi za kata, mitaa pamoja na taifa. Kwa hiyo kazi yangu ni moja tu, kutangaza uzalendo na kuisemea nchi yangu amani katika Tanzania yetu hii na kuyasemea yale yote anayofanya Mama Samia na viongozi wake wa serikali. Kwa hiyo sisi tumejiita wazalendo na tunahakikisha uzalendo utafika mbali kwa watu wanaojitoa.
Mimi kama msimamizi wa maadili nitahakikisha kwamba mashuleni wanafunzi wanasoma na kupata haki zao stahiki. Hakikisha kwamba maadili ya Kitanzania yanarudi katika usawa wake wa kawaida. Ni pamoja na kuzuia nguo fupi kwa akina mama ambao wanavaa nguo fupi na kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa na maadili ya Kitanzania, heshima irudi kwa Watanzania kama zamani.
Ninawaambia wananchi wengine ambao wako waache kulalamika, waje tujiunge kwenye huu umoja. Huu umoja utamtoa mwanamke kwenye mateso, huu umoja utamtoa mtoto mitaani, huu umoja utatoa, yani hao tunaowaona tunawaita leo wachokola, tunaita watoto wa mtaa, mtaa haujawahi kuzaa. Kwa hiyo sisi mikakati yetu ni kuwatoa watoto mtaani, kuwatoa wanawake wanaoishi mazingira magumu. Kuna wanawake wanateswa na waume zao, wanawake wanakatwa mikono, watu wanaishi mazingira magumu sana. So sisi tunajikita katika zile jamii ambazo bado zina ule mfumo dume na ukiritimba wa kunyanyasa jamii ya watoto na wanawake.
Vijana wawe wazalendo, wawe wazalendo, wasitangulize maslahi. Maslahi hayasaidii. Uzalendo kwanza, maslahi baadaye.